Yes, habari za wakati huu. Hub of Wisdom, nitaongea juu ya mambo matano yatakayokusaidia kuongeza ufanisi au tija katika eneo la biashara na maisha binafsi, kwa sababu mafanikio kwangu mimi ni matokeo ya tabia. Katika kila eneo ambalo unalifanyia lazima liwe katika kiwango cha ubora sana. Watu wengi wako busy but they are not productive. Don't confuse the two. Kuna watu wengi wanazunguka sana lakini hujui wanafanya nini katika maisha. Usije ukachanganya mafaili. Kuna watu ambao wakienda beach anatamani awe kazini, akiwa kazini anatamani awe beach. Watu wangapi ambao hapo wakienda supermarket unaandika sokoni unaandika zile shopping groceries. Wengi wanasema naenda tu kununua vitu vya ndani, lakini ukifika kule unanunua vitu vya nje bila wewe kujijua. Ushaona kuna wale wanafunzi ambao huwa wanasoma usiku kucha afu wanasinzia kwenye mtihani. Yes, habari za wakati huu. Hub of Wisdom. Leo tunazungumza juu ya productivity au tija. Tuweze kusaidiana jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongeza ufanisi au tija katika eneo la biashara na maisha binafsi. Je, vitu unavyovifanya vina tija gani? Vina thamani gani katika maisha yako, katika biashara zako, katika mahusiano yako? How productive are you? Na Wachina wana msemo wao, wanasema ukiwa unafanya kazi fanya kazi, ukiwa unacheza cheza. Usije ukachanganya mafaili. Kuna watu ambao wakienda beach anatamani awe kazini, akiwa kazini anatamani awe beach. Uchumi tulionao wa sasa hivi dunia nzima, Tanzania ikiwa mojawapo, tuko katika uchumi wa kibepari ambayo una demand the highest level ya productivity, whether being in the service, products or goods and services that you offer. Katika kila eneo ambalo unalifanyia lazima liwe katika kiwango cha ubora sana. Kama wewe ni mjasiriamali wa kuuza juice, basi juice yako iwe bora sana. Kama wewe ni mwanafunzi, then uwe the best student. Kama wewe ni mwalimu, basi uwe mwalimu bora sana, ili uweze kuwa rewarded, because the capitalist economy usually reward people who produce the best. Tarudia, the capitalist economy ambayo tuko nayo huwa inawa reward watu ambao wana produce the best, wale ambao wenye tija, wenye kuleta tija hata kazini. Kama huna tija, kama huongezi productivity, kuna uwezekano wa kufukuzwa kazi au uwezekano kabisa wa kushushwa cheo ulichonacho. Okay? Kwa hiyo productivity is a very essential in our lives today, lakini watu wengi sana they are not productive. That's a challenge that we are seeing. Unakuta watu wengi wako busy but they are not productive. Don't confuse the two. Kuna watu wengi wanazunguka sana lakini hujui wanafanya nini katika maisha. Nitaongea juu ya mambo matano yatakayokusaidia kuongeza productivity yako, kwa sababu mafanikio kwangu mimi ni matokeo ya tabia. Tabia ulizonazo ndio zitafanya wewe ufanikiwe au ushindwe kwenye jambo lolote lile. So point namba 1 ni jijengee au weka malengo madogo madogo. Set small goals. Najua katika Science of Success malengo ni moja ya vitu ambavyo huwa vinasaidia sana mtu kuweza kuachieve. Okay. Watu wengi sana hususan sisi wa Afrika hatuna tabia ya kujijengea malengo, kujiwekea malengo. Mtu hata hajui kwamba kesho atafanya nini. Tunaweza tukawa tuna ndoto kubwa, unataka ufanye kitu gani kwa mwaka huu, lakini yale malengo usipo ya break down, usipo ya vunja vunja yakawa madogo, inawezekana ukashindwa kutekeleza. Kwa hiyo hapa naposema kwamba set small goals ni kwamba uweke malengo madogo kiasi ambacho ujue kesho utafanya nini. Watu wangapi ambao hapo wakienda supermarket unaandika sokoni unaandika zile shopping groceries. Wengi wanasema naenda tu kununua vitu vya ndani, lakini ukifika kule unanunua vitu vya nje bila wewe kujijua. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuandika vitu ambavyo utavifanya, na wengi huwa hawajui. Wengi utakapoamka ndo hapo hapo unaamkia na ndo vitu vingine vinaanza. Block your day, finish your day before you have started it. Lakini pia katika kuweka hayo malengo madogo madogo, weka time frame. Asubuhi nitafanya hiki, mchana nitafanya hiki, jioni nitafanya hiki. Okay? Nikienda kwa John nitaongea kuhusu haya na haya na haya kwa muda huu. Kwa hiyo ni vizuri sana Ukajiwekea time frame kwamba jambo hili mimi nataka kulifanya kwa wakati fulani. Kwa mfano, tulipotaka kuwa na hii seminar, Isaac aliniambia mapema na tukaseti mpaka muda, tukawa na time frame. Kwa hiyo hii ni moja ya malengo ambayo huwa tunayafanya, tumeyapanga na tumeyatekeleza leo. Si jambo ambalo tumekurupuka tu, nyinyi pia mmeona tumetengenezewa matangazo tukayapost na efficiency inaongezeka katika jambo hilo. Malengo ni njia za kutekeleza ndoto zetu. Kwa hiyo kuna malengo ya muda mrefu, malengo ya muda mfupi na malengo ya kila siku. Ukiandika inakuwa rahisi zaidi kujiandaa pia kisaikolojia uweze kujua. Kwa hiyo naomba tuangalie point namba 2 baada ya kumaliza hiyo point namba 1 ambayo ni set small goals and you have right to write them down, you have put a time frame ili uweze kuongeza productivity katika maisha yako. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuongeza productivity au tija ni kuweka vipaumbele. Weka kipaumbele. Jambo gani ambalo utalipa nguvu zaidi kwa wakati gani? Okay? Wanasema first things first. Binadamu ili aweze kuwa effective anatakiwa awe kwenye chronological order ambayo itamsaidia awe na smooth transaction ya mambo yake, aweze kufanikiwa kirahisi. Kwa hiyo jifunze kuprioritize. Watu wengi sana wana major kwenye minor things, yani anapeleka mambo ya big deal, yani anafanya kitu kinakuwa big deal wakati sio big deal. Okay? You spend more time kwenye vitu ambavyo havikuletei manufaa ya hali ya juu. Wengi hapa mnafahamu kuna ile kanuni ya Pareto, au wengi wanaijua kama 80-20 rule, kwamba unatakiwa kufanya asilimia 20 ya vitu ambavyo vitakusaidia kuleta 80% ya matokeo. Ndio productivity. Uweze kutumia little scarce resources ulizonazo ku maximize productivity. Ndio jambo linalotakiwa katika maendeleo. Sasa watu wengi tunatumia 80% of our efforts, time and resources, alafu tuna produce 20% of the value. Sasa hapa kuna changamoto ambayo tunaiona juu ya watu ambao unakutaga wanataka kumultitask. Ana vitu vingi kwenye meza yake anataka kuvifanya. Tunasema moja ya kanuni ya productivity, ya kuongeza productivity, ni kuavoid kumultitask. Unataka kufanya hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, umefungua emails, umefungua hiki, umefungua simu, umefanya hiki. Yaani kunakuwa na mambo mengi sana ambazo haumalizi. Kwa hiyo unakuwa jack of all traders and master of none. Kwa lazima ujifunze kuweka vipaumbele. Katika utendaji wangu wa kazi, sehemu kubwa sana ni kuweka vipaumbele, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanataka kuniona kwa wakati mmoja, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vifanyike, lakini how do I prioritize ndio inanipa mileage pia ya kuweza kufanya maisha yangu yaweze kuwa rahisi na niweze kuwa more productive. Sasa mara baada ya kuangalia hiyo point namba 2, naomba sasa tuingie point namba 3, jinsi gani ambavyo unaweza ukaongeza tija. Jambo la tatu ambalo linaweza kukusaidia wewe kuongeza productivity ni epuka distractions. Avoid distractions. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu ambao we are easily distracted. There are so many distractions, especially with our phones, okay? With our devices. There are a lot of pop-ups, social media, kwa sababu ya internet imekuwa very fast. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tuko very very easily distracted. Okay, zamani ilikuwa ni kwamba distraction inatokea kwa kiwango kidogo sana, lakini sasa hivi distractions tunatembea nazo wakati wote. So if you're not careful, wakati unaendelea kufanya kazi, unaweza kama wakati kutake break ukaenda mahali kwenye simu yako ukashangaa tena umetake another 1 hour. Na hata mahali pengine, kuna mahali pengine ukiingia kama ni high task area, unaambiwa hata simu usiingie nayo. Kwa nini? Kwa sababu they know if you focus on your phone you can be easily distracted. Mwingine inawezekana sio simu, mwingine labda ni television. Hawezi kukaa bila kuangalia television. Distraction nyingine inaweza kawa ni watoto. Okay? Kwa mfano saizi tuko kwenye podcast hii, kwenye hii seminar, lakini inawezekana kwa sababu ni mazingira ya nyumbani, watoto wanakudistract. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe unafuatilia seminar lakini you are not that effective kwenye kufuatilia seminar yako. Kwa hiyo jifunze pia kusema no. Kusema no sio dhambi, na kuna polite way ya kusema no. Na kwa mfano nitakupa tu mfano mdogo kwa ma MC kwa mfano, Usipokujifunza kusema no, utajikuta umechukua kazi hata 3-4 kwenye tarehe moja. Unajikuta kwamba matokeo yake badala ya kuongeza ufanisi unapunguza ufanisi na mambo yanakuwa mengi. Ndio maana sehemu kama libraries kwa mfano, library unaambiwa hata kupiga kelele usipige kelele, simu ziwe on silence. Wanachokitaka pale ni kupunguza distractions ili uweze kumaximize productivity ya wewe kuwa library. Kwa hiyo na wewe pia unapotaka kufanya task yoyote ambayo unajua kabisa kwamba inataka utulivu, inataka attention, tafuta mahali ambapo hapana distractions. Okay. Jambo la nne la kuongeza productivity ni hakikisha ume evaluate your friendship. Sijui Kiswahili chake ni nini, lakini hakiki marafiki zako. Angalia marafiki wanaokuzunguka. Sisi binadamu kwa jinsi ambavyo tumeumbwa sociologically ni kwamba tuna tabia ya kuwaigiza watu au kuwaigiza wenzetu wanachokifanya. Okay? Tuko kama vinyonga hivi, tuna tabia. Ndio maana marafiki wanaokuwa marafiki wa muda mrefu wana tabia zinazofanana. Wanaongea sawa sawa, wanavaa sawa sawa, wanakula sawa sawa. Kwa hiyo we have a tendency of imitating other people. Kwa hiyo dawa hapa ni kupunguza marafiki ambao they are not productive na kuongeza marafiki ambao ni productive. Endelea kujifunza kuangalia watu waliofanikiwa wanafanyaje mambo yao. Spend some time with them. If you cannot spend some time with them, then watch their documentaries, read their books, find the habits of highly effective people. How do they do their things? Na kuna mtu anaitwa Steve Covey pia aliandika 7 Habits of Highly Effective People. Watu waliofanikiwa wana tabia za namna gani? Waigize. Mafanikio sio magumu kiasi hicho. Kuna mtu akikupigia simu tunajua huyu simu yake huyu tutaongea sana, huyu jamaa anaongeaga sana afu amnaga kitu anachoongea ni cha pumba tu. Usipokee wakati huo, wakati kama unajua kabisa kwamba una kazi ambayo inakuhitaji wewe uwe more productive. Kuna mtu mwingine ambaye unajua kabisa kwamba akisema anakuja muda fulani kuja kukuona, hana tija yoyote atakayoongeza zaidi ya maongezi na kutaka muangalie series. Kwa huyo pia lazima ujifunze kuepukana nao. Hata maofisini hao watu wapo sana. Kuna mtu ambaye akisogelea tu dawati lako, jua kwamba mtapoteza muda. So you must know your friends, know your people, evaluate your friends, because everything raise and fall on the shoulders of friends. You must be careful with the people that you associate with. And we are the reflection of the people that we associate with. Birds of the same feather flock together. Okay? If you run with losers, you will definitely become one. And if you run with successful people, you will definitely be a successful person. I have seen this principle work in my life, and I know there are some people that I have associated with na maisha yangu yamebadilika kabisa in a positive way. Jambo la mwisho au la tano litakalo kusaidia wewe kuongeza productivity au tija na utility katika maisha yako ni jifunze kutunza afya yako. Naweza kusema kwamba productivity kwa sehemu kubwa sana ni matokeo ya afya ulionayo. Wote tunafahamu mtu ambaye ana afya mbovu kuwa na productivity nzuri ni ngumu sana. Point number A katika swala zima la ku take care of your health, watch what you eat. Jifunze kula vizuri. Watu wengine ni wavivu kwa sababu tu ya vyakula mnavyokula. Hamli vyakula ambavyo vinaweza kuwasaidia kuongeza nguvu na ufanisi katika maisha yenu. Mnakula vyakula ambavyo vina ladha nzuri mdomoni, lakini havina kitu kinachoitwa nutritional value. Lakini B yake katika ku take care of your health, jifunze kunywa vinywaji vizuri. Wote tunafahamu hapa kwamba ukinywa pombe nyingi, ndio maana nasema unywaji pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Ukinywa pombe kesho yake unaamka na hangover. Yaani utafurahi pale club ule usiku na nini, uko na washikaji unakunywa vizuri, lakini kesho yake utajikuta kwamba productivity yako imeshuka. Again, are things like soda or sugary products you need to reduce because sugar is very dangerous to your health. Kunywa maji, lakini ingawa maji hutakiwi pia kuzidisha. Kuna watu wanasema unywe lita 5 siku kwa siku. I don't recommend that, kwa sababu unapokunywa maji mengi pia una dilute damu yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unless you are drinking mineral water. C yake ni kwamba jifunze kupumzika, lala vizuri. Utafiti umeonyesha kwamba usingizi una uwezo wa kuongezea productivity kwa sehemu kubwa sana.
Ushaona kuna wale wanafunzi ambao huwa wanasoma usiku kucha afu anasinzia kwenye mtihani, au anakuwa yuko cloggy, anakuwa yuko blurred, anakuwa yuko choked, hawezi kuelewa swali na anarudia mara mbili mbili. You need to eat well, drink well, rest well. Na cha mwisho ambacho ni kikubwa kwenye take care of your health, you need to learn how to exercise well. Fanya mazoezi hata kama ni ya kutembea. Unapozidi kufanya mazoezi, unasaidia mwili wako kuongeza productivity ili maisha yako yaweze kwenda vizuri. Kwa kumalizia, naomba nikwambie kwamba productivity ni backbone ya uchumi wa sasa hivi. Kujitahidi kufanya mambo haya matano ambayo nimekuambia, ambayo ni kujiwekea malengo madogo madogo, malengo ya kila siku, kuprioritize, kuweka vipaumbele katika mambo ambayo unataka kuyafanya, ku avoid distractions, watu ambao wanaweza kukudistract, ku evaluate your friendships na pia ku take care of your health. Naitwa Anthony Luvanda, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.